It is your responsibility to keep the fire burning. Kama vile ilikuwa responsibility ya priest to keep the fire burning, hata wewe hakikisha huo moto wako haujazimika, hakikisha unaendelea kuwaka, hakikisha vile ulikuwa unaendelea kufanya wakati ule, hata sasa unaendelea kufanya hivyo, ili ule moto usizimike. Ni kweli hakutakuwa na ibada zile za kawaida wakati huu, lakini kuna kitu unaweza kufanya ili moto wako usizimike. Na labda unajiuliza ukiwa pale, how do I keep the fire burning? Na nataka kukuja kwako sasa na mambo matano, how to keep the fire burning. Na number one ni kile kitafanya moto wako uendelee kuwaka ni kitu kinaitwa prayer. Ukisoma katika Biblia First Thessalonians chapter 5 verse 16 inasema ya kwamba tuombe bila kukoma. Kwa hivyo maombi siyo ya wakati ule tu wa kanisani. Unaweza kuendelea kuomba, unaweza kutafuta Mungu na unaweza kuomba. By the way, nikuulize, tangu kuwe na shutdown ya makanisa, unaendelea kuomba ama ulikaa? Tangu kusemekane watu wakae nyumbani, wewe unakaa tu nyumbani ama wewe unaomba? Una muda wa kuomba ama uombangi? Ama maombi yako ni ile tu ya chakula, ama maombi yako ni ile tu ya kulala? Ningetaka nikuchallenge siku ya leo nikuambie ya kwamba unaweza kutafuta muda wako na Mungu, unaweza kujificha mahali, unaweza kuomba. Hatujafika mahali kumekuwa na lockdown ya kwamba hakuna kutoka kwa nyumba. Unaweza toka kwa nyumba, enda ujifungie kanisani peke yako uombe. Hakuna mtu amekukataza kuingia kanisani na kujifungia ndani ya kanisa, uko peke yako, mwite Mungu. I also do the same. Ninaenda kanisani, nafunga milango, naomba, naita Mungu. Kwa hivyo hata wewe usiwe na excuse ya kutoomba. Kama nyumbani kwako hakuna mahali unaweza ombea, ingia kanisani. Enda kanisani, enda utafute Mungu ukiwa peke yako. Si vile sasa mlikuwa umati, sasa ukiwa peke yako. So prayer, lazima uombe. Hiyo ndiyo njia moja itakayofanya moto wako uendelee kuwaka. Number one, tumesema prayer. Number two, word of God. Neno la Mungu. Unajua Yesu mwenyewe alizungumza katika Mathayo 4, halafu wakati alikuwa anaongea na shetani, alikuwa tu anaongea tu neno, alikuwa anaongea tu neno. Na kuna mahali aliambia shetani, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Wakati wa priest, Leviticus inaongea sana mambo ya makuhani na vile walikuwa wanatengeneza madhabahu. Na maandiko yanatuambia vizuri ya kwamba madhabahu ilikuwa inatengenezwa, lakini mstari ambao tunasoma unatuambia ya kwamba walikuwa wameelezwa, the priest alikuwa kazi yake ni kutunza moto wa madhabahu. Ule moto, maana ni mahali ambapo dhabihu zilikuwa zinaletwa, ilikuwa ni yeye atunze ule moto, ahakikishe ule moto asubuhi saa 6 jioni huo moto unaendelea kuwaka, maana dhabihu zilikuwa zinaletwa kila wakati. So nataka niseme hivi ya kwamba it is our responsibility today tuhakikishe ya kwamba moto wa madhabahu unaendelea kuwaka. Tuhakikishe ya kwamba moto ulio ndani yako unaendelea kuweka. Sikiza nikuambie, shetani ana mpango wakati huu wa kuzima moto ulio ndani yako. Huo ndio plan. That is the plan of the devil. Ana plan vizuri sana. Anataka kuzima moto ulio ndani yako kwa sababu anajua ya kwamba a prayerless Christian ni yule ambaye ameshindwa. Usipoomba, usipotafuta Mungu wakati huu, moto wako utazimika. So ningetaka nikwambie, it is your responsibility to fuel the fire and to get rid of anything that threatens to quench or either the flame. Ni kazi yako, ni responsibility yako. Sio responsibility sasa ya mchungaji, sio responsibility ya mtu yoyote. Ni responsibility yako ya kuhakikisha huo moto unaendelea kuwaka ndani yako. Usikubali huo moto uzimike. Shetani anataka kuzima. Sikiza, shetani anataka kuzima kile kiko ndani yako, anataka kuzima moto ulio ndani yako, lakini it is your responsibility huo moto uhakikishe unaendelea kuwaka. So kazi ya makuhani ilikuwa hiyo, na sisi ndio makuhani wetu wa siku ya leo, kuhakikisha moto ulio ndani yetu hauzimiki.
Kitu ambacho kinaendelea wakati huu, mambo ambayo yanaendelea wakati huu, hakuna ibada zile tulikuwa tumezoea, zinaweza kufanya moto uzimike, inaweza kufanya hiyo moto uzimike. Lakini siku ya leo nimekuja kuleta neno la Mungu kwenu kuambia kwamba usikubali huo moto uzimike ndani yako. Niko na mambo ambayo ni kama matano ambayo nataka kukuletea siku ya leo. Mambo ambayo labda uko pale unajiuliza, sasa hakuna kanisa, hakuna nini, hakuna fellowships, hakuna hata maombi. Nikueleze hivi. Wewe nimekuambia tena nitarudia, it is your responsibility to keep the fire burning. Ilikuwa ni kazi ya Mungu kuleta mana kama vile ametupea neno lake, lakini ilikuwa responsibility ya the Israelites, wana wa Israeli kuokota kila asubuhi, kila asubuhi, na wanaokota, mtu alikuwa anaokota ile ambayo itamtosha for the day, for the day. Kwa hivyo ilikuwa achukue ile itamtosha for the day. Anachukua hiyo mana, akichukua hiyo mana inakuwa sasa, hiyo mana inakuwa ndio chakula ambayo atakula siku hiyo. So ningetaka kuambia hivi siku ya leo, you need the word of God. Unahitaji neno la Mungu. Tunaweza ongea mengi kuhusu the word of God, lakini nataka kuchallenge, read the word of God. Hata ukiwa peke yako, jisomee tu, hata kama ni chapter moja, hata kama ni verse moja, hakikisha kuna verse umejua every day, daily. Hallelujah. Number 3, and this is also very important, how do you keep the fire burning? Is by giving. Is by giving. Wakati huu labda watu wanajiuliza, au nitatoa aje? Nitatoa aje fungu langu la kumi? Nitatoa aje sadaka yangu? Ukitaka moto wako usizimike, endelea kutoa. Vile tu ulikuwa unatoa, hakikisha hata sasa unatoa. Hakikisha unatoa hata sasa. Hakikisha unapeana sadaka yako. Hakikisha ya kwamba hata fungu lako la kumi umekuwa mwaminifu. That is the way to go. That is the way to go. You keep the fire burning. Usikubali sauti ya shetani. Isha, unajua kuna watu wamedanganyika wakati una shetani. Ati hakuna kutoa sadaka, hakuna fungu la kumi. Hapana. Endelea kufanya hivyo na Bwana atakubariki. Ingine ya nne, alafu niseme ya tano nimalize. Ni hivi ya kwamba unahitaji kuwa a worshiper. How do you keep the fire burning? Be a worshiper. Na kidogo nikupatie hiyo ya giving. Unaweza kusoma Luke chapter 6 verses 38. Mahali Biblia inasema juu ya giving, juu ya kupeana, give and it shall be given unto you. Hiyo verse uhakikishe umeenda umesoma Luke 6:38. Now a worshipper. John 4:23 and 24 inasema juu ya Mungu vile anatafuta waabuduo halisi ambao watamwabudu Bwana katika roho na kweli. You need to be a worshipper. You need to be a worshipper. Worship changes our lives and we see and how we see our circumstances. Worship changes our lives and how we see our circumstances. Najua wakati huu kuna circumstances unapitia, kuna hali unapitia, labda biashara imeenda chini, labda hakuna pesa, labda hakuna hali, kuna vile hali. Jifundishe to worship. Na kuna mahali aliambia shetani, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa changu. So the word of God, ninataka kuchallenge mtu hapa nikwambie, kama wewe ni Mkristo na hata una nafasi ya kujifungulia Biblia, tangu usomewe neno na mchungaji, hujawahi jisomea neno wewe mwenyewe, uko na shida. Uko na shida. Na ninataka kukuchallenge nikwambie, mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, anaishi kwa neno. Tunakulanga hii neno. Nataka nikupeleke katika na kwa wakati wako unaweza enda usome Exodus. Uende tu ujisomee katika Exodus 16. Chapter hiyo yote itakwambia juu ya kitu kinaitwa mana. Mana ambayo ilikuwa inatoka mbinguni. Biblia inatuambia ya kwamba hiyo mana was collected every day. Mana was collected every day. Na nataka uelewe hivi ya kwamba wange collect mana leo, waseme waweke mpaka kesho, ingekuwa mbaya, ingeharibika. Kwa hivyo hiyo inamaanisha namna gani? Every day, yani you need to feed daily On the word of God. Let me come again. You need to feed daily on the word of God. Mana ilikuwa ni kazi ya Mungu kuleta mana kama vile ametupea neno lake, lakini ilikuwa responsibility ya the Israelites, wana wa Israeli kuokota kila asubuhi, kila asubuhi, na wanaokota, mtu alikuwa anaokota ile ambayo itamtosha for the day, for the day. Kwa hivyo ilikuwa achukue ile itamtosha for the day, anachukua hiyo mana. Akichukua hiyo mana, inakuwa sasa hiyo mana inakuwa ndio chakula ambayo atakula siku hiyo. So ningetaka kuambia hivi siku ya leo, you need the word of God. Unahitaji neno la Mungu. Tunaweza ongea mengi kuhusu the word of God, lakini nataka kuchallenge, read the word of God. Hata ukiwa peke yako, jisomee tu, hata kama ni chapter moja, hata kama ni verse moja, hakikisha kuna verse umejua every day, daily. Hallelujah. Number three, and this is also very important, how do you keep the fire burning is by giving. Is by giving. Wakati huu labda watu wanajiuliza, au nitatoa aje? Nitatoa aje fungu langu la kumi? Nitatoa aje sadaka yangu? Ukitaka moto wako usizimike, endelea kutoa. Vile tu ulikuwa unatoa, hakikisha hata sasa unatoa. Hakikisha unatoa hata sasa. Hakikisha unapea our lives and we see and how we see our circumstances. Worship changes our lives and how we see our circumstances. Najua wakati huu kuna circumstances unapitia, kuna hali unapitia, labda biashara imeenda chini, labda hakuna pesa, labda hakuna hali, kuna vile hali. Jifundishe to worship, jifundishe to worship the Lord, jifundishe how to worship the Lord, na Mungu atakubariki na atakuinua. Worship is very important. Ya mwisho, ya mwisho mpendwa, na ningetaka unisikize vizuri hapa. Allow, this is number 5, allow the Holy Spirit to move. Yaani na njia ingine, ruhusu Roho Mtakatifu atembee katika maisha yako. Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Wakati huu ni wakati ambao unahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni mahali ambapo unahitaji Mungu akuongoze. First Thessalonians 5:19, do not quench the Holy Spirit. Usimzuie Roho Mtakatifu. Uhakikishe kwamba katika maisha haya umeruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako. Sitaki niendelee zaidi ya hapo mpendwa, lakini nataka nikuambie ya kwamba neno letu mchana wa leo ni kwamba keep the fire burning. Endelea kuweka moto wako uendelee kuwaka katika njia hizo tano nimekupatia siku ya leo, na uhakikishe ya kwamba madhabahu yako haitakosa moto. Madhabahu yako ikikosa moto, shetani atakuja. Na maana shetani anataka mahali hakuna moto, lakini mahali kuna moto shetani hawezi akakaribia. So I thank God for you. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord continue to protect you even this time. I declare to you divine protection. I declare to you prosperity, provision this time. I declare in the name of the Lord. Kama kuna mgonjwa ananisikiza, amepokea uponyaji. Kama kuna shida unapitia wakati huu, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba Mungu amekuongoza, Mungu amekuonekania, Mungu ameshughulikia kila hitaji. And I speak to somebody ambaye hali yake ya kiroho iko chini wakati huu, na muombea kwamba anainuka tena, ataanza kuomba, ataanza kutafuta uso wa Bwana, ataanza, oh my God, ataanza kusoma neno la Bwana. I release the grace of prayer. I release the grace of reading the word of God upon your people today in the mighty name of Jesus Christ. Natangaza ya kwamba utawakumbuka, utawabariki, utawainua na kuwatendea mema. Na watangazia baraka mchana wa leo na kutangaza ya kwamba wamebarikiwa katika jina kuu la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Shalom. May the Lord bless you and keep you. Have a blessed. Mpendwa unayenisikiza mchana wa leo, nataka nisungumze kuhusu keep the fire burning. Keep the fire burning. Unajua nyakati hizi ambazo tunaishi, nyakati hizi ambazo tuko, ni nyakati ambazo watu wasipochunga moto ambao Yesu aliasha ndani yao, kwa sababu wakati uliokoka kuna moto uliashwa ndani yako. Huo moto unaweza kuzimika, kwa sababu kuna watu walikuwa wanatarajia ibada za kanisani, lakini sasa hakuna. Kuna watu walikuwa wanategemea fellowships za katikati ya wiki, hakuna.
Lakini sasa usipojiandaa, usipokaa katika njia ambayo inastahili, utakuta ya kwamba moto wako umezimika. Ndio sababu nakuletea ujumbe kutoka kwa Mungu siku ya leo kukuambia keep the fire burning. Ule moto ambao uliashwa ndani yako usikubali uzimike. Nimekuja kuelewa mtu mwenyewe anaweza kuruhusu moto ulio ndani yake uzimike. A very good example, ukiwa una jiko lako la makaa na uweke makaa, hilo jiko kama hautaendelea kuongeza makaa itazimika. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa Mkristo. Jiko lako, wokovu wako, usipoendelea kuweka makaa, usipoendelea kutumaini Mungu, usipoendelea kukaa katika njia za Bwana, utakuta ya kwamba huo moto ulio ndani yako umezimika. Na siku ya leo nataka nikuletee ujumbe, nikuambie kwamba usikubali moto ulio ndani yako uzimike. Usikubali hata siku moja kuzima moto ulio ndani yako, kwa sababu ni Mungu aliasha ile moto. Haijalishi hali zile zilivyo, haijalishi kunaendelea namna gani, haijalishi kunakaa namna gani, lakini keep the fire burning at the altar. Usikubali wa moto uzimike hata dakika moja. Usikubali kuzima moto ambao Mungu aliasha ndani yako, maana uko na uwezo wa kuruhusu huo moto uendelee kuwaka ama ukubali kuuzima. It is your responsibility. Leo nimekuja nikuambie it is your responsibility ya kufanya huo moto ulio ndani yako uendelee kuwaka ama uzimike. So mahali ambapo tumesoma ilikuwa ni wakati wa priest. Leviticus inaongea sana mambo ya makuhani na vile walikuwa wanatengeneza madhabahu, na maandiko yanatuambia vizuri ya kwamba madhabahu ilikuwa inatengenezwa.